Diana B alikuwa analala na nani? Willy Pozee. Willy Pozee alikuwa mtu wake. Diana B ni ule shosho mzee mwenye anaharibu watoto wadogo. Bahati ni mjinga sana. Na ndio kwa maana Willy Pozee alikuwa analalanga na bibi yake. Na mtu kama OG si mtu wa kutukana. Ati anaenda Diana B alikuwa analala na nani? Willy Pozee. Willy Pozee alikuwa mtu wake. Unaona? Huyu Mariga alikuwa mtu wake. Hata kama anasema ameloa, ameloa maji kama River Nzoia. Unaona? Ameimba bila ameloa.
Soma kwa video ameloa maji.
Ameloa maji. Diana B umeloa maji. Maana ulikulwa na hao watu wote. Kwa hivyo aache kuja kuambia hapa watu hivi. Anaenda kutoa wimbo ya kujisifu, anajipigia na kifua. Unaona? Ukiangalia Diana B mwenyewe ni mzee, ameoa mtoto mdogo, eh? Mtoto wa primary. Mtu kama Bahati, huyu ni mtoto wa primary mwenye ameolewa. Na mimi nataka nikuambie Diana B, wacha kuharibu watoto wadogo. Anaharibu hapo watoto wadogo, kumbe yeye alikuwa anatumia hii ni kiki, alikuwa anatumia pale. Eh? Ati kusema tunamuona mara sijui tunapeleka milioni 3, mara tunamuona anacheza cheza na pesa. Pesa gani? Mimi nataka nikuambie Diana B. Diana B ni ule shosho mzee mwenye anaharibu watoto wadogo. Bahati ni mtoto mdogo.
Unamaanisha ati Bahati anaharibiwa?
Bahati anaharibiwa. Anaharibiwa, hata ameharibiwa. Ukiona Bahati amechanganyikiwa. Wewe ukumuona hata zile siku akivaa mpaka masindilia, anavaa mpaka masuruari, anavaa mpaka sijui pumps.
Haiko tu ni content ya kawaida.
Content gani? Na ule ni kuruka kichwa ameruka. Auji Bahati, unajua Diana anatoka wapi? Washaroga kichwa ishaharibika, kichwa isharuka. Huyu kijana mdogo asha bwana, unafikiri inaanzanga hivyo? Uenda zimu inaanzanga tu pole pole. Kesho kutwa mtaona Bahati akitembea uchi kama ameachilia hiyo kitu hivi.
Lakini Mr. Tukiendelea mbele unaonaje? Wimbo ni kubwa, umekubali wimbo?
Hiyo wimbo hakuna kitu hapo. Ingekuwa hiyo wimbo ni kubwa, wangelipa kwanza pesa za wenyewe za chana. Unaona? Hii pesa yenye walikuwa wamepledge Harambee Stars waende walipe. Unaona? Sio kuja wakuje walikuwa wana pledge kwa wanataka kubishana na Ruto. Bwana, kubishana na Ruto ni kama kupigana ndovu kunyamba.
President.
Eh, wanapishana na President Ruto. Kama President Ruto raundi ya kwanza akatoa 42 million Kwa Harambee Stars.
Kwa Harambee Stars.
Na ametoa karibu raundi ngapi? Na baada hata ile yenye alikuwa amepledge hata kama watashindwa bado alitoa. Unaona? Kwa hivyo Bahati aache kutumia kiki kwa wachezaji wa mpira. Aache hiyo ujinga. Bahati ni mjinga sana. Na ndio kwa maana Willy Pozee alikuwa analanga na bibi yake. Huyu Bahati huyu. Mimi nimeshangaa sana kuona ati bwana Khaligraph OG. Kijana amegrowia hapa Kayole. Kijana amekuwa akibeba maji kwa mkokoteni. Kijana amefika sasa hivi ukiona Bahati anaweza fika mahali OG amefika. OG ni mtu ametambulika dunia mzima.
Bahati ni mtu akona pesa, akona bet company ndugu yangu inaleta pesa mingi sana.
Inaleta pesa gani? Hii vitu zenye alipatiwa tu hii. Bahati ni mtu huyu si alikuwanga orphanage huyu. Bahati si alikuwa orphanage. Hata ashaipeleka huko hata aende kwenda kushukuru. Ukiangalia OG ni mtu ameongelewa mpaka na Snoop Dogg. Huyu Diana ameongelewa na nini? Hata tu paka peke yake inajua Diana. Kwa hivyo mimi nataka niseme huyu nyanya mzee huyu shosho huyu ananuka harufu ya shosho huyu. Aachane, aache kutukana. Mtu kama OG si mtu wa kutukana, ati anaenda kurarua OG. Yeye vile aliraruliwa mpaka hiyo nini yake inakaa shimo. Anafikia atararua OG hivyo. Yeye alirarua hiyo kiti inakaa shimo. Pozee ameingia ndani. Mariga ameingia ndani. Eh? Ati anakuja kuongea hapa, anaongelea nani? Tunakuambia wewe Diana wewe. Wewe shosho wewe nyanya mzee wewe. Wachana vijana wadogo. Namuona ati anaimba anasema ati yeye ni tajiri, ati bibi ya tajiri. Tajiri mgani? Tajiri anajisifu. Tajiri wanakuanga watu bwana. Unaonanga wanasiasa wale matajiri ushawaona. Kina Njonjo ulikuwa unaona Njonjo walikuwa wanatembea mpaka na mahama. Ulikuwa unashikia wakiongea. Hii ni tajiri ya kujiekelea bwana. Kwenda kuokota pesa huko kuzifanyia nini nini, alafu bwana. Mimi nakwambia Diana, hii wimbo ambao umetoa hii wimbo hii, endeni mlipe pesa za wenyewe. Naona mpaka hata beat wametumia ni ya wenyewe, ni ya Isa. Eh? Yaani hao ni shida mpaka hata beat ni ya Isa.
Amesema Kenya yeye ndo msanii mkubwa after Isa ni yeye. Amesema yeye ndo amereplace Diana B, amesema yeye ndo amereplace Isa. Si Isa alikufa tulikuwa 2000.
Bwana.
Amesema yeye ndo amemreplace.
Unajua tuko na msanii anajiita Sari wa Manyaru. Unaweza mlinganisha na Diana? Ule msichana mdogo tu ule. Unaweza mlinganisha na Diana? Ssaru wa Manyaru unaweza mlinganisha na yeye? Huyu mwenye anaandikiwa wimbo, ukiangalia zile maneno ni kama alikuwa anaharia. Hakuna kitu yenye ameongea hapo, kitu ya maana yenye Diana ameongea hapo, ati mimi ni tajiri, sijui mimi ni bibi ya tajiri. Tajiri mgani? Tuna matajiri bwana, tuna matajiri, matajiri wenye wamenyamaza. Hauwezi linganisha Diana Bwana, hata unajua ule msanii anajiitanga Steve Simple Boy.
Steve Simple, yes.
Hata kama wanasemanga wewe ukiangalia Steve Simple Boy na Diana kwa kuimba, hizi nyimbo zikiwekwa hapo utachagua ya nani? Utachagua Nataka uniambie utachagua ya nani?
The Lion. At the Lion.
Wewe nataka kati ya Simple Boy na Diana, nataka uniambie.
At the Lion.
Bwana, kama utaniambia natoka kwa hii media yako niende.
At the Lion bwana, usitoke bwana.
Eh?
Usitoke, usitoke ndugu yangu, usitoke.
Sasa unakuja kuniambia bwana, unaona, wacha nikwambie, Diana wamejaribu mpaka prank imegonga ukuta, wamefanya mpaka prank na Bahati imegonga ukuta, wamejaribu, wanafanya kila kitu waweze kutrend, inagonga ukuta. Sasa wakaona oh, si ni wakati wa hii CHAN, wacha tutumie hii. Juu Ruto ametoa ameplay Eh.
Kipindi.
Sasa wakasema wa nini kipindi. Na mimi niliangalia hii kitu nikajua tu hii ni kipindi. Bahati hawezi toa hiyo pesa akapeana bwana. Eh? Hata hizo pesa unamuona sijui ameshikashika. Hapo hakuna pesa. Zingine hata ameokopa kwa hata maybe nilikuwa nasikia nani akimwambia Willy Pozze kijana wetu akimwambia kama umelemewa wacha nikuongezee zingine tulipe hiyo pesa. Kama Willy Pozze kijana mdogo, kijana naye anajitegemea. Eh? Kijana ambaye anaona mbele. Eh? Kijana ambaye alimwaga mpaka Simba, alimwaga chini pa. Wacha niambie. Hii wimbo ya huyu shosho nyanya mzee sijui Diana sijui nini, hii wimbo mimi nasema hata hii wimbo inafaa hata ibaniwe. Wimbo inakuja kutukana OG
Khaligraph.
Khaligraph Jones, kijana amekuwa akibeba maji kwa mkokoteni hapa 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 Kayole, kijana ambaye ndo anajulikana. Bahati anajulikana wapi? Bado anajulikana na bibi yake Bahati hapo nani Diana na bibi yake na hiyo na huyu kijana mwenye au mwingine sijui anaitwa aje kijana yake. Mimi nashindwanga. Unajua hata vitu zingine anaitwa aje huyu kijana, huyu kijana mrefu huyu. Sijui ni brother ya Bahati, sijui ndo mtoto wa Bahati, sasa sijui enda anasaidia Bahati kukula hiyo kitu sijui. Nani huyo? Bwana, hii mchezo hatutaki bwana. Hii mchezo nakwambia Diana, umekanyaga pabaya. Umekanyaga pabaya. Hii mchezo umeanza kucheza. Hii utalipa watu wa Harambee Stars pesa ulipledge. Na hiyo wimbo kama sio hivyo, ninasema Ezekiel Mutondo bado anasimamia mambo na nini. Hiyo wimbo ibaniwe.
Shukrani sana Mr. Hart.
Thank you.